Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wa Tanzania, tunatambua ya kwamba sote tunaendelea na mchakato wa uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu, na leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma juu ya watiania 11 wanachama wao ambao wametia nia ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya Chadema kutaja majina ya watu waliotia nia, kumeanza propaganda ambazo kimsingi zina lengo la kunichafua. Kuna chombo kimoja cha habari ambacho kimetoa taarifa kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii na kuweka picha yangu kwamba na mimi ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna picha namna hii ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ndugu mmoja ambaye jina lake linataka kufanana na jina langu. Anajiita Bwana Leonard Toja Manyama. Sasa jina hili limeleta mkanganyiko na watu wengi wakinipigia simu na kuniuliza kama ni mimi ambaye nimetangaza nia ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, ni washauri chombo cha habari cha East Africa TV na East Africa Radio kufanya marekebisho ya picha yangu, kwa sababu mimi si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na sina mpango wa kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na sitakuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo niombe kabisa East Africa pamoja na East Africa Radio na TV warekebishe hiyo picha na waiondoe mara moja, na niwaombe Watanzania waelewe ya kwamba mimi si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na si miongoni mwa watu waliotia nia kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Muamini anafaa na anatakiwa kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefanya kazi kubwa na ya kimapinduzi juu ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia nitoe wito kwa Chadema kwamba kwa sababu ya huu mkanganyiko, basi wanapotaja hayo majina wataje majina yote matatu na wasitumie vifupisho. Jina la huyo mgombea ambaye jina lake la kwanza na la mwisho yanafanana na majina yangu, basi wahakikishe jina lake la katikati linawekwa kwa urefu kabisa. Waandike majina yake yote matatu kwa urefu ili kuepuka mkanganyiko unaoweza kujitokeza usiokuwa wa lazima. Mimi si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na si muumini wa itikadi za Chadema hata kidogo. Mimi ni muumini wa itikadi za kimapinduzi, muumini wa itikadi za kuunganisha Watanzania pamoja, muumini wa itikadi za kiujamaa zenye lengo la kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele, taifa letu linastawi, taifa letu linafika kule linakofika. Mimi ni muumini wa sera na itikadi anazosimamia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo namuunga mkono na niombe Watanzania sasa tuepukane na huo upotoshaji ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na tukiwa hasa kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka huu wa kuwapata viongozi watakaoshirikiana nasi tena kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Nashukuru kwamba kumekuwa na hoja ambazo watu wamekuwa wakitamani kujua msimamo wa katiba ya nchi na sheria, hasa mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana kutumia mamlaka yake ya kikatiba kulivunja Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa watu wamekuwa wakitaka kujua kwamba mara baada ya kuvunja bunge nafasi ya wabunge inakuwaje? Nafasi ya mawaziri na naibu mawaziri inakuwaje? Nafasi ya spika, nafasi ya naibu spika, nafasi ya makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na rais mwenyewe inakuwaje? Moja, niseme kwamba kulivunja bunge ni takwa la kikatiba na ni mamlaka ya rais pale bunge linapokuwa limetimiza umri wake wa kikatiba, maana yake wa miaka 5 au ndani ya kipindi cha miezi 12 ya mwisho ya kipindi chake, muda wowote rais anaweza akavunja bunge. Na ndicho alichokifanya rais, kwa sababu bunge hili aliliitisha mwezi Novemba mwaka 2015, maana yake limebakiza takriban miezi 6. Sasa kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, Ndani ya kipindi hiki rais ana mamlaka, maana yake ndani ya miezi 12 kabla ya kutimia ile miaka 5 ya kikatiba, rais ana mamlaka ya kulivunja bunge, na hasa kwa sababu ya kuitisha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo rais ametumia mamlaka yake ya katiba na amelivunja bunge. Sasa wabunge maana yake ni kwamba hatuna wabunge tena. Baada ya bunge kuvunjwa hatuna wabunge tena, na ndio maana sasa mchakato wa uchaguzi unaanza rasmi. Na sheria ya uchaguzi inaeleza wazi na katiba, baada ya bunge kuvunjwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa itatoka na kutoa ratiba kwa umma ya mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo majimbo yako wazi, mabaraza ya madiwani yameshavunjwa yako wazi kwa ajili ya kuruhusu uchaguzi mkuu. Lakini kwa upande wa mawaziri na naibu mawaziri, tunatambua kwamba kwa mujibu wa katiba yetu, ili mtu awe waziri lazima awe mbunge, ili mtu awe naibu waziri lazima awe mbunge. Hata kumekuwa na hoja, watu wanajiuliza baada ya bunge kuvunjwa, je, manaibu mawaziri na mawaziri wataendelea na majukumu yao kama kawaida? Niseme kuvunjwa kwa bunge hakumaanisha kwamba shughuli za serikali zinasimama. Serikali itaendelea na majukumu yake kama kawaida kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mawaziri wataendelea kutambulika kuwa ni mawaziri na wataendelea kutimiza majukumu yao kama kawaida. Mawaziri hawa watakoma kutimiza majukumu yao ikiwa muda wowote labda rais atatengua uteuzi wake, kwa sababu pia bado rais wa kipindi hiki ana mamlaka ya kutengua mawaziri waliopo na ana mamlaka ya kuteua mawaziri waliopo, ana mamlaka ya kuteua mawaziri miongoni mwa wabunge waliokuwa wabunge kabla ya bunge kuvunjwa. Kwa hiyo rais anayo mamlaka. Sasa mawaziri hao wataendelea kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi mpaka pale uchaguzi mkuu utakapofanyika kabla ya kuapishwa kwa rais mteule. Kwa hiyo mpaka uchaguzi mkuu unafanyika, Tume ya Taifa inatangaza matokeo, hawa mawaziri wataendelea kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa katiba bila wasiwasi wa aina yoyote. Na pale ambapo rais mteule atakapoapishwa, basi ndio utakuwa ukomo wa serikali hii, ili kumruhusu rais mteule atakapoapishwa sasa kutengeneza serikali yake na kuendelea mbele na uongozi wa taifa ile la Tanzania. Kwa hiyo ibara nitawasomea vizuri, ibara ya 55 ibara ndogo ya 5 inaweka wazi kwamba bila ya kujali masharti ya ibara ndogo ya kwanza, ikitokea kwamba rais anahitajiwa kumteua waziri au naibu waziri baada ya bunge kuvunjwa, basi anaweza kumteua mtu yoyote ambaye alikuwa mbunge kabla ya bunge kuvunjwa. Kwa hiyo hata mara baada ya bunge kuvunjwa, wale wabunge waliokuwa wabunge ili bunge lililovunjwa jana, ikiwa rais atakuwa anahitaji kumteua miongoni mwao kuwa waziri, anaruhusiwa. Sasa ukisoma ibara ya 57 ibara ndogo ya pili B na F inasema kiti cha waziri na naibu waziri kitakuwa wazi likitokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo. Ikiwa mwenye madaraka hayo atakoma kuwa mbunge kwa sababu yoyote isiyohusika na kuvunjwa kwa bunge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bunge linapovunjwa halimaanishi mawaziri nafasi zao zinakoma. Wao wataendelea kuwa mawaziri na wataendelea kutimiza majukumu yao. Tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu na akapatikana rais ambaye atachaguliwa kabla hajaapishwa, basi baraza la mawaziri lilopo sasa hivi litavunjwa na manaibu wa mawaziri itakuwa ndio mwisho wa majukumu yao, ili kuruhusu sasa rais mteule kuapishwa na kuendelea sasa na majukumu mengine. Kwa upande wa spika vivyo hivyo, spika bado ataendelea kutambulika kwamba ni spika na ataendelea kushika madaraka yake ya uspika mpaka pale litakapoitishwa bunge jipya baada ya uchaguzi mkuu. Lakini kwa naibu spika nafasi yake imekoma jana baada ya bunge kuvunjwa. Spika ataendelea, na spika anaendelea kwa sababu kwa kipindi hiki baada ya bunge kuvunjwa yako majukumu ambayo bunge kama taasisi itamhitaji aendelee kuyatimiza. Lakini naibu spika ambaye ni mbunge nafasi yake imekoma jana baada ya bunge kuvunjwa. Kwa hiyo hiyo ndio position ya sheria. Rais aliyeko madarakani ataendelea kutimiza majukumu yake kama rais. Rais anakoma tu pale ambapo siku ambapo rais mteule, maana yake baada ya uchaguzi mkuu rais mteule atakapoapishwa ndipo siku ambapo rais aliyeko madarakani itakuwa mwisho wake, na makamu wa rais vivyo hivyo. Sote tunafahamu baada ya uchaguzi mkuu Tume ya Taifa ya Uchaguzi itamtangaza rais mshindi wa kiti cha urais na itampa Certificate maalum ya ushindi. And then katiba inasema ndani ya siku 7 tangu ametangazwa kuwa mshindi anatakiwa aapishwe mara moja. Sasa siku ya kwenda kumwapisha rais
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.